Mbunge wa jimbo la ULYANKULU Rehema Migila akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi vifaa vya shule kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum na wanaotoka katika mazingira magumu jimboni humo, amesema amekuwa akitoa msaada huo kwa wanafunzi ili kuwasaidia kutimiza ndoto zao za elimu. Amevitaja vifaa hivyo kuwa ni sare za shule na baadhi yao wamepatiwa baskeli na kwamba kiasi cha milioni 10 na laki 4 zimetumika kukamilisha mahitaji hayo.
Ndugu zangu, kama mnavyojua, sisi wote tumetoka katika mazingira tofauti tofauti na uwezo wa wazazi wetu pia ni nini? Ni tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi kama mbunge wenu nikaona niungane na wazazi na maumivu ya wale watoto ambao walitamani wahudhurie shule kila siku kama wanavyohudhuria watoto wengine, ila walikuwa wanakosa usafiri kama baskeli, lakini walikuwa wanakosa viatu, sijui sketi, madaftari. Umeona? Kwa hiyo nimeona sasa leo kwa baadhi ya wanafunzi, sasa leo nimewaletea hivi vifaa ambavyo vitakwenda kuwasaidia ndugu zetu ambao kwa namna moja au nyingine walishindwa kuwa wanahudhuria shule effectively, sasa waanze kuhudhuria darasani kama kawaida.
Vifaa vyote nilivyogawa leo unagharimu takribani milioni 10 na laki 4, ambapo kuna wanafunzi 100 wenye mahitaji maalum nimeweza kuwafikia.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi waliopatiwa vifaa hivyo wamemshukuru mbunge Rehema na kusema jambo hilo limewapa nguvu ya kuongeza juhudi katika masomo.
Sisi kama wanafunzi tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa mbunge ambaye ameona ni vyema tupewe vitu hivi na vifaa hivi kwa ajili ya kujifunzia shuleni. Tunasema ni asante, na kwa msingi huo tunapata nguvu, tunaenda kufanya vizuri katika masomo yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Witness Musa Nakembetwa. Kwa niaba ya wanafunzi hawa tunamshukuru sana kiongozi wetu Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli ameweka alama ambayo haiwezi kufutika. Tunaamini wanaohitaji ni wengi sana, lakini anafanya kwa kila kituo wachache wachache. Basi waliobaki tunaamini mwaka unaokuja ataona kwa namna nyingine. Asante sana.
Sisi kama jamii ya Uyui Sekondari tunakushukuru Mheshimiwa Mbunge kwa toleo hili kubwa ambalo litawafanya watoto wetu wapate elimu, na tunaahidi kuwasimamia kwa.